Sisi tumetokana na neema. Sisi ni zao la neema. Sisi ni matokeo ya neema. Neema ni chanzo chetu. Uhai wetu ni neema. Kwetu sisi neema siyo somo, neema ni maisha. Kama tumetokana na neema, tutaendelea na neema. Kama neema ni chanzo chetu, ni lazima tuendelee na neema. Chochote tutakachomiliki ni kazi ya neema. Maisha yetu yamebebwa na neema. Neema siyo sehemu ya maisha, neema ndio maisha yetu. Kuielewa neema ni kuyaelewa maisha yenyewe. Kinachoendesha maisha ni neema. Kumbuka, chanzo chochote ndicho shikilia kitu. Neema ndiyo chanzo chetu. Ili tuendelee kufanikiwa, lazima tubaki connected na neema. Mafanikio ni kuielewa neema, kwa sababu neema ndiyo inayoendesha maisha. Neema ndiyo inayoamua maisha. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza 15:10 Paulo anasema niko hivi nilivyo kwa sababu ya neema. Maana yake neema ina nguvu ya kuamua maisha ya mtu yaweje. Bidii bila neema ni tasa. Bidii ikikosa neema utakuwa ni utumwa. Bidii isipochanganywa na neema haitakuwa na matunda. Neema ni uwezesho usio wa kibinadamu. Kuna mapito ukipitia watu wanaamini umerudi square one, yani umerudi kuwa zero, lakini baada ya muda neema inafanya kitu ambacho hakuna uwezo wa kibinadamu ungeweza kufanya. Neema ni kama gia ya four wheel. Neema humfanikisha mtu bila maumivu. Neema humpa mtu mafanikio yasiyo na kelele. Neema ni nguvu inayoendesha maisha ya mtu bila msoto. Kwa hiyo neema ni mbawa ya kuvuka viunzi vilivyozuia wengine. Neema ni pato la kwanza. Neema ni kibali kisicho cha kawaida. Neema huongezeka, na kama neema huongezeka, maana yake neema hupimika. Ni kweli kila mtu ana neema, lakini katika kiwango gani? Kiwango cha neema kinamata mno kwenye mafanikio. Matokeo yako hayawezi yakazidi kiwango cha neema.